Jamani wa Mbeya, ngoja niwapeni umbea, maana nimekuja kwenye gari kukukaa. Wema, alhamdulillah bwana Wema uzazi wake wa kwanza alhamdulillah. Mungu kamfungulia mtoto, kafata nyota ya mama yake. Mtoto kafata nyota ya mama yake, mtoto ametunzwa mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Sasa hivi hapa hospitali wanaoingia tunaojishuti na wasiotaka kujishuti ni wengi sana jamani, kama watu waenda kuchota maji. WEMA leo tunza tunza yake unaambiwa na milioni 170. Jana ilikuwa milioni 110, leo mpaka sasa hivi ana milioni 170 na chenji chenji. Hivi nyinyi jamani, balaa alilofanya yule Mrs GSM mmeliona? Hey! Mrs GSM. Hey! Kwanza kaleta keki hiyo kama kimo changu. Yaani mimi na keki ile tukisimama hivi vinalingana. Yule mama ni kiboko. Ndio maana nasema kila siku jamani, kama una roho ya chuki kwenye akaunti ya Snapchat ya yule mama usiingie, kwa sababu unaweza ukafa hivi kwa roho mbaya. Kamtandikia zulia WEMA yule mama, afu akamwambia niko Dubai, nikarudi nitakuja kukusalimia. Hiyo salimia yake sasa iko Dubai. Katuma vijana alete keki, maua mama. Hospitali imekuwa kama garden ya Eden. Kudadeki. Hizo hela sasa hizo tumewaleta hawa pambe. Leo sasa akaja Mrs. Salah. Ndio lile doli mnaloliona lile la blue wewe. Alafu vibunda vile sijui ni dola, WEMA hajafungua mpaka sasa hivi sijui ni dola. Vibunda vibunda vibunda, kila vibunda vipo kwenye bahasha yake nyeupe. Nyinyi mnafanya mcha nyinyi. Kuna watu wana bahati nyinyi jamani. Nyinyi kuna watu wana bahati. Maana hata ingekuwa wewe ungetamani uwe Whozu. Maana hela zote anapewa Whozu ashike kifuko akibebe. Ufanya mchezo nini? Baba. Whozu kidume, Whozu kaweza bwana. Tumpeni maua yake. Tumbo lile nimelilea uzuri, mimba ni yani WEMA, ningekuwa sijaliona tumbo lako enzi kabla hujajifungua ningesema kweli, lakini tumbo nimeliona, mstari mweusi nimeuona, mazoezi nimekufanyisha mwenyewe, ukaomba nikufanyie massage, nimekufanyia massage. Ah, wewe hapana, wewe bwana. Jamani, ninafurahi, yani nimefurahi kama yule mtoto ni wa kwangu mimi. Haki ya Mungu wallahi. Wema aliziakiwa jamani, matusi manini. Sasa 40 nitakuja kuwapa umbea wa 40 inavyokuwa. 40 inafanyika uwanja wa Taifa, tena uwanja mpya jamani. Nakuja kuwahadisia, naitwa huko, naenda kwa Bonita, Bonita kaniita huko ndani, naenda kumwangalia anko, si anko kaamka, nikacheza naye nikamchekesha chekesha kidogo kulea huko.
Naam mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana, bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba WEMA bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na WEMA kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha, siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo WEMA alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba WEMA bwana huyu sio mtoto wake wa, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless WEMA na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho kimewafurahisha watu wengi. Watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU.
Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo WEMA amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito WEMA, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na WEMA kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa WEMA pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata WEMA, hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la WEMA na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa WEMA tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa WEMA, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi WEMA ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha WEMA akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha WEMA akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa WEMA wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya WEMA kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo WEMA mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.